إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Nakuhusieni ndugu zangu, naihusia na nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Tunamshukuru Allah kwa mapenzi yake, alitubainia umuhimu wa miezi mitakatifu, akatubainia ubora wake na utukufu wake na baraka zake. Hapa tulipo bado tumo ndani ya miezi mitakatifu ambayo imeongozana mitatu mfululizo kuanzia Dhulqaada na Dhulhijja, na huu ni Muharram tulionao, mfungo pili, mfungo tatu, na huu ndio mfungo nne tunavyosema Kiswahili. Hapa tulipo, huu mwezi wa Muharram kisheria ndio mwanzo, mwezi wa kwanza katika mwaka wa Kiislamu, mwaka wa Hijiria. Yaani katika tarehe za Kiislamu huu ndio mwezi wa kwanza. Kwa hiyo hapa tulipo tupo kwenye mwezi wa kwanza wa mwaka mwingine, mwaka 1447 Hijiria, tarehe za Kiislamu. Hii miezi mitakatifu kuna agizo kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotuambia katika surati Tauba aya 36, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh. Hakika Allah anasema kwa hakika idadi ya miezi mbele ya Allah katika kitabu chake tangu siku aliyoumba mbingu na ardhi ni miezi 12. Tangu alipoumba mbingu na ardhi akaweka utaratibu, mzunguko wa mwaka ni miezi 12. Akatuambia minha arba'atun hurum, mwenyewe kwa chaguo lake akasema katika hiyo 12 minne akaifanya kuwa ni miezi mitakatifu. Hilo ni chaguo lake mwenyewe. Katika 12 akachagua minne iwe mitakatifu. Akatuagiza akasema, dhalika dinul qayyim, huo ndio utaratibu ulionyooka. Manake anatutaka tufuate utaratibu huo, kwamba minne tuitambue mwenyewe Mungu ameifanya Kuwa ni miezi mitakatifu. Akatupa agizo katika miezi mitakatifu akasema, fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu kabisa katika miezi hiyo mitakatifu nafsi zenu, msizidhulumu kabisa. Dhulma kubwa ya nafsi ni kumshirikisha Allah, kubwa kuliko zote, kwa sababu yeye ndiye aliyeumba na alituumba tumwabudu peke yake. Kumshirikisha katika ibada, katika sifa zake, hizi ni dhulma kubwa sana. Na dhulma nyingineyo ni kule kuacha kumwabudu, pia ni dhulma kubwa. Kwa hiyo ikifika miezi mitakatifu alafu mtu ni muasi, akawa anamuasi Allah ndani ya miezi mitakatifu, hiyo ni dhulma. Jingine katika maagizo aliyoyaagiza Allah baada ya kuabudiwa yeye tu, akaagiza wafanyieni wema wazazi. Sasa ikiwa mtu atamfanyia ubaya mzazi tena ndani ya mwezi mtakatifu, huyo mtu ni dhalimu sana wa nafsi yake. Kwa ujumla, na makosa yote katika miezi mitakatifu huwa yanabeba sifa mbaya sana kushinda miezi mingine. Ndugu zangu, kwa hiyo tunasema kwamba maasi katika miezi hii huwa ni uhalifu mkubwa zaidi, na kufanya ibada na utiifu katika miezi hii ni kuonyesha utakatifu zaidi wa nafsi, kuitakasa, kwa sababu umelitukuza lile ambalo Allah amelitukuza. Allah akikifanya kitu kitukufu na wewe ukakubali hivyo, manake umempenda Allah kwa kumtii. Hivyo basi, ndugu zangu, tujitahidi sana kufanya kheri wingi kiasi tunavyoweza, na tujitahidi sana kuepuka makosa kiasi tunavyoweza, kwani kufanya hivyo, na tunaweza, sio kiasi tunavyoweza kwamba manake labda hatuwezi kuacha makosa, tunaweza, na kufanya kheri tunaweza. Kwa hiyo tufanye kheri, tuache makosa, kwani kufanya hivyo ni kutukuza yale ambayo Allah ameyapa utukufu. Na yeye Allah subhanahu wa ta'ala anasema, waman yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwa alqulub, yule ambaye atazipa heshima nembo za Allah takatifu, basi huu ni dalili ya uchamungu kwenye mioyo. Mungu atujalie kuwa katika hao. Abu Huraira radhiyallahu anhu, sahaba huyu anatuambia, anatusimulia hadithi ambayo amepokea Imam Muslim. Anasema Mtume sallallahu alayhi wa sallam amesema, afdalu siyami ba'da Ramadan shahrullahi almuharram. Anasema Mtume, funga iliyo bora sana baada ya funga ya Ramadhani ni mtu kufunga katika mwezi wa Allah Muharram, ndio huu. Yaani saumu ya siku yoyote katika mwezi huu ukiamua kufunga ni saumu bora sana baada ya saumu ya Ramadhani tu. Saumu bora sana ni katika mwezi huu. Akauita Mtume mwezi wa Allah Muharram. Miezi yote ni yake Allah, lakini kule kunasibishwa mwezi wa Allah maanake kuna utukufu fulani. Vitu vyote ni vya Allah, lakini kuitwa hii msikiti nyumba ya Allah, kwa nyingine za nani? Zake. Lakini hii kaitwa rasmi, manake kumepewa utukufu. Kwa hiyo mwezi wa Allah Muharram, mtu akiwa amefunga saumu yoyote ile, ukaamua tu ufunge tu, umefunga saumu bora sana baada ya Ramadhani, ni katika saumu bora. Akaendelea Mtume katika hadithi hii akisema, wa afdalu salati ba'da alfaridha salatu al-layl, na swala iliyo bora sana mtu kuswali baada ya swala hizi tano za faradhi ni swala ya usiku, tahajjud, ni katika swala bora sana. Kwa hiyo tuwe makini sana, ikiwa tumepata taufiki, umefunga ndani ya Muharram na usiku umeamka umeswali, basi umetukuza katika nembo za Allah, na Allah anaweza akatupa taufiki pengine tukadumu tukafanya mambo mazuri siku zote. Sahaba Ibn Abbas radhiyallahu anhuma anasema, qadima an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam al-Madina. Siku moja katika kipindi ambacho Mtume sallallahu alayhi wasallam amekwenda Madina, alipokwenda Madina, fara al-yahuda tasumu yauma Ashura. Alipofika Madina alikuta Mayahudi wanafunga siku ya Ashura ambayo ni siku ya 10 ya mwezi huu wa Muharram. Faqala ma hadha, hii nini hii mnaofanya? Hii kufunga siku hii manake nini? Qalu hadha yaumun salihun, Mayahudi wakasema hii ni siku njema sana hii. Hadha yaumun najja Allahu bani Israil, hii ni ile siku ambayo Allah aliwaokoa Bani Israili kwenye bahari, min aduwihim, kutoka kwa adui yao ambaye ni Firaun. Fasamahu Musa alayhi salam, Musa akafunga siku hii ambayo wameokolewa Bani Israil kutoka kwa adui yao Firaun. Musa akafunga. Kwenye riwaya nyingine, fasamahu Musa shukran lillahi ta'ala, Musa alifunga kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Waliposema hivi Bani Israil kumwambia Mtume, hawa Mayahudi kumwambia Mtume kwamba Musa alifunga kumshukuru Allah, Mtume akasema ana ahaqu bi Musa minkum, mimi na haki zaidi kwa Musa kuwashinda nyinyi. Aliwazindua tukio hilo kwanza, mimi kwa Musa nina haki zaidi kuwashinda nyinyi. Maana yake nini maneno haya? Maana yake ni kwamba nyinyi kuna vitu mnamtii Musa na kumfuata, lakini vingine hamumfuati. Lakini mimi hivi nilivyo ndivyo alivyokuwa Musa. Kwa hiyo mimi nina haki kwa Musa kushinda nyinyi. Sasa kwa kuonyesha haki kushinda wao, fasamahu sallallahu alaihi wa sallam, Mtume naye akafunga siku ya Ashura. Wa amara ashabahu bisiyamihi, na akaamrisha masahaba wake kufunga siku ya Ashura. Kwa hiyo saumu ya Ashura ni mafundisho kabisa ya Mtume, na heshima ya siku ya Ashura imepewa heshima kwetu, tumefundishwa kwa njia ya kufunga. Tuwe makini kwenye kipengele hicho. Mafundisho ya Mtume siku ya Ashura ni kufunga. Alisema mimi nina haki zaidi, Mtume akafunga na akaamrisha watu wafunge. Allah atujalie kwenye kusikia na kufuata mazuri. Ndugu zangu, katika hadithi nyingine ambayo imepokewa na Imam Muslim, Mtume sallallahu alaihi wa sallam anasema, siyamu yaumi Ashura, funga ya siku hii ya Ashura, inni ahtasibu ala Allahi an yukaffira sanata allati qablahu, mimi nataraji kwa Allah kuwa atafuta madhambi ya mwaka uliokuwa kabla yake. Manake Ashura imefika, umefunga, madhambi ya nyuma ya mwaka mzima yamefutwa. Anataraji kwa Allah kwamba saumu hii ni ya kufutia madhambi ya mwaka mzima. Na anayesema hivyo ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hasemi kwa matamanio ila ni wahi amefunuliwa. Kwa hiyo saumu ya Ashura tuna uhakika kwa mafundisho ya Mtume kwamba ni ya kufutia madhambi yaliyokuwa kabla ya Ashura mwaka mzima. Ndugu zangu, fursa hizi zitumike vizuri. Ukifundishwa ukiambiwa hii inafuta mwaka mzima, na juzi tu ulikuwa kwenye Arafa ukaambiwa inafuta mwaka mmoja wa nyuma na mwaka wa mbele, usije ukasema mimi nishafunga Arafa, shafuta huku na huku, nini tena? Usifanye hivyo, zitumie vizuri hizi fursa. Tusiwe kama Mayahudi, tusimchezee Mungu wala tusimfanyie ligi fulani wala kubeti kwa Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fursa itumie vizuri, hujui Allah atakupa nini. Kwa hiyo tuzitumie vizuri. Umeambiwa inafuta mwaka mzima, funga, Mungu akusaidie ufutiwe mwaka mzima. Mapungufu mangapi tulionayo ndugu zangu? Ovyo ovyo tunaamka ovyo, tunalala ovyo, tuna chuki, tuna husda, tuna kila kitu. Ukipewa fursa hii ya kujisafisha itumie. Ndugu zangu, na hapa tulipo katika tarehe tunapishana, tuna tabia ya kupishana pishana kwenye tarehe. Wako wanaosema leo ni 9 na kesho ndio Ashura yenyewe, na wako wanaosema leo ni 8, kesho ni 9, kesho kutwa ndio Ashura. Ala kulli hal, ndani ya mafundisho ya Mtume vile vile, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam Alipoambiwa Mayahudi wanaitukuza tukuza sana hii siku, wanaifanya sikukuu na kuvaa nguo mpya na kufanya nini, Mtume alisema sallallahu alaihi wasallam, la in baqitu ila qabilin la asumanna tasi'a, kama nitabaki mpaka mwaka kesho nitafunga siku ya 9, maanake afunge 9 na ya 10. Na kuna riwaya moja anayoipokea Imam Ahmad, ijapokuwa ina maneno maneno, lakini inafanana na nyingine kutilia nguvu kwamba fungeni siku ya Ashura na tofautieni na Mayahudi. Na nguvu inayopatikana ni hii Mtume aliposema la asumanna tasia, kwamba mimi nitafunga siku ya 9 kutofautiana na Mayahudi, sio 9 aache 10. Ile kauli ya kule ambayo inatiwa udhaifu manake ni kufunga 9 na 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema nitafunga 9 manake pamoja na Ashura, ili kutofautiana na Mayahudi. Na ile riwaya ile inasema sumu yauman qablahu au yauman ba'dahu, fungeni siku moja kabla yake, ndio 9 iliyotajwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, au yauman ba'dahu, na riwaya nyingine wa ba'dahu yauman, fungeni siku moja kabla yake na siku moja baada yake, au siku moja baada yake. Maana yake ni kwamba hata tukiwa tumepishana hizi tarehe kwa siku moja, lakini unaweza ukaipata 9 na 10 kwa kule kufunga ile 10 na 11 au kufunga 9 na 10. Hakuna shida kwenye hilo, ni jambo linaeleweka, na ukifanya juhudi ya kutafuta uwezekano upo, hakuna shida kwenye hilo. Allah atujalie kwa wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Ndugu zangu, jitahidi kutafuta kilicho sahihi, wala usifanye ligi ya kushindana, hawa ni kundi gani na sisi ni kundi gani, kwa sababu lengo ni kuadhimisha yale ambayo Allah ametaka tuyaadhimishe. Na wakati Allah akisimulia habari ya hija kuonyesha utukufu wa kuadhimisha zile nembo zake na yale aliyoyakataza, alisema waman yuadhim hurumati llahi fahuwa khairun lahu inda rabbih, mwenye kuzipa utukufu nembo za Allah, yale mambo ambayo Allah ameyakataza na yeye akayakataa akayaacha, hili jambo ni bora kwake mtu huyu mbele ya Bwana wake. Allah tujalie tufuate yaliyo mazuri, tuyatafute na atupe taufiki ya kuyafikia yaliyo mazuri. Barakallahu lana bilqur'ani alazim wa nafa'ana bisunnati nabiyyihi alkarim. Ud'u rabbakum wa antum muqinuna bil ijaba wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Usikum wa nafsi bitaqwallah, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah, na kumcha Allah ni kufuata amri na kuacha yale aliyotukataza. Ndugu zangu, tunawajibika kuheshimu huu mwezi, kuheshimu yote ambayo Allah ameyapa utukufu. Tujitahidi kufunga. Waliobahatika kufunga leo, basi leo na kesho watakuwa wamepata leo na kesho. Ambao hawakufunga leo watapata kesho na kesho kutwa. Allah atupe taufiki kwenye hilo. Tuiheshimu hii Ashura kwa mtindo tuliouzungumza wa kufunga. Isiwe ni kuibeba Ashura kwa mtindo walioubuni watu wengine baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hivi kuna watu wamebuni, ikifika Ashura wao hujipiga barabarani, wakajitoa damu, wakashangilia au wakaonyesha huzuni, wakisema Ashura ni kuuawa kwa Imamu Hussein. Kwa hiyo Ashura yao ni ya kufa kwa Imamu Hussein, wala sio hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha. Kwa hiyo tuchunge aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala tusifuate hayo mambo yao, kwani hayo si katika mafundisho ya Uislamu. Wanafanya hivyo wakisema wanafanya msiba wa kuonyesha, wanadhihirisha msiba wa kuonyesha kuuawa kwa Imamu Hussein na kwamba wao wanawapenda sana Ahlul Bait. Lakini mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hata msiba huwa unatakiwa udhihirishwe kwa siku tatu tu. Msiba, watu wakipata msiba, athari zake zinatakiwa zionyeshwe siku tatu, ila kwa mtu aliyefiwa na mumewe ndio ataonyesha athari za msiba miezi 4 na siku 10. Sasa kuonyesha msiba kila mwaka kila mwaka, haya si mafundisho ya Uislamu.
Na kingine, Mtume alipokemea msiba alikemea watu wasijipige na kupasua nguo na kulaani na kusema vipi, kulalamika, kusema nimefiwa hivi, mimi nitabaki na nani? Sasa inakuwaje leo kundi lionekane eti ni Waislamu alafu wanaonyesha msiba mwaka na siku nyingine tena na siku nyingine? Haya si mafundisho aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tujitahidi kuyakwepa, kuyatambua, tuyatambue si yetu, ni mambo ya watu wengine hayo. Allah tujalie kuwa ni wenye kusikia na kufuata yale mazuri. Allahumma arda an ali nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir li ali nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lana wal walidina warhamhum kama rabbawna sighara. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم واسألوه من فضله يعطكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تفعلون. قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.